Bongo Trendy TV.
Lakini niwashauri tu vijana ambao wapo karibu na bwana mdogo Juma Nchumali watafute mbinu zingine za kutafuta hela. Hali ishakuwa mbaya na sio kwa ubaya. Hakuna kitu kubaya kama laana ya mtu alokulea. Diamond Platnumz hajawahi kuongea kibaya chochote kuhusu Dogo. Hajawahi kumtakia mabaya yoyote. Alitumia nguvu zake, jasho lake na fedha yake kumtakasa mpaka kwenye makampuni yake akawa anamuweka ili amheshimishe. Lakini kwa bahati mbaya bwana mdogo hakuweza kuwa na heshima ya kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya duniani kama mtu alokulea akikuja akiumia wapata ile laana sana. Kwa hiyo niwaambie tu watu ambao wapo karibu na Juma Nchumali watafute kazi za kufanya, hali ishakuwa mbaya. Na nimeona wengi sana wamepauka, na kiukweli muonekano unajua mtu kumuona anapauka ni kwanza hana pa kuamkia. Cha pili ukifua nguo huwa inasimama hapa. Sabuni inafanya nguo isimame. Cha tatu nakuwa hata mkia yako inakuwa kama dhaifu sana. Kwa sasa tu ni washauri mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko mjini hapa. Kwa kazi nyingi. Ni washauri tu watubu alafu watafute kazi za kufanya. Tuwape kazi, kazi ziko nyingi sana. Pale kuna vijana ambao ni ma DJ, kuna pale kuna mabouncer pale. Kazi zipo nyingi za kufanya. Na Diamond hajawahi kuwa na roho mbaya kutokumsamehe mtu. Umeona pale kina Mwijaku yuko pale, Baba Levo pale, nani huyu H Baba yuko pale, wana enjoy. Sasa hivi Mwijaku ana enjoy sasa Mwijaku. Sio yule alipokuwa kule. Yeye ana enjoy, anapost hivi hivi, ajili waza, lakini yuko pale Wasafi na neema yake inatoka Wasafi na hata ndege kapatia Wasafi. Kwa hiyo tuwaambie tu watu bana, hakuna cha kuhangaika. Apambane na talaka yake ya huyo mke wake, walioachana, agawe hicho ambacho kidogo anacho, hata kama ana kijiko. Raha ndoa za bomani unakikata hapa. Unachukua cha chini cha juu, utaamua sasa ukachoree ukuta au mchanga. Kwa hiyo kesi ya ndoa bana, useme mimi sina kitu, hata nguo zinagaiwa. Chukua nini utagawa. Kwa hiyo
Isa, hii kesi imezua mambo mengi sana. Yeye alikataa kabisa kwamba kufunga ndoa na Sarah, lakini imeona sheria imefuata mkondo wake.
Na sisi kama wazee hatujui wala wanajua wenyewe. Kwa hiyo tumwombee tu dua huko kwamba ni jambo la ndoa na lina siri kubwa sana. Kwa hiyo apambane sasa na huko kwanza, aache kwanza kulia vitu vya uongo uongo. Kila siku yeye amekuwa ni mtu wa kutetea huruma tu. Kisha lia airport, kisha lia huku, kisha lia huku, kisha lipa hela, kisha lipa hela. Sasa aseme mwamba amsaidie nini? Na mimi niko radhi kuongea na tajiri. Hakuna mtu mwenye huruma na anasamehe haraka kama Diamond Platnumz. Na ndio maana anafanikiwa sana. Anakuambia Isa, kila binadamu ana umuhimu wake na ana riziki yake. Diamond huyo. Na ukiwa unamchukia Diamond, hujawahi kuishi naye wala kukaa naye sehemu moja. Ndio maana Diamond humpendi. Lakini kama umepata bahati Diamond kukaa naye Diamond hata dakika mbili tu, wallahi huwezi kumchukia Diamond. Bonge la mwamba, bonge la mtu, mtu ambaye ana huruma, anaongea na wewe, anatubu, tajiri anatubu. Tuko sehemu Diamond Zanzibar, Diamond ameagiza vinywaji afu ndo anagawa. Mimi ningekaa tu nikamwambia bosi, acha bana, acha bana bosi, kaa bana bosi, utajikwaa hapa swimming pool, afu sisi tutakula wapi? Sababu bora si kufa tuanze sisi. So kianza yeye tajiri kwa tena hapa. Takachipa nikanaga mimi ndo nagawa vinywaji. Watu pale walikuwa watu kibao pale waliona. Mimi niliumia sana. Jamaa ina tajiri kila yake. Hoteli kalipa yeye. Vinywaji kanunua yeye, afu anagawa yeye. Wewe unaweza? Kuna watu hapa rafiki yangu wana corona na VST vya mchongo. Tumbo hilo anachesha funguo. Wewe una hela wewe. Unamfikia Diamond hela. Diamond hatari wewe. Diamond mwamba wewe. Diamond mwanaume. Mjomba. Acha bana wewe. Sisi hapa mimi kitu ambacho kwenye dunia hii najivunia. Mwenyezi Mungu, mangu mzazi, sawa? Wanangu, Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Ni mwamba ambaye amekuja yani mimi kwa nashangaga barabarani. Hivi wale wenye magari inakuwaje? Wanaleta shelo ndo. Wanapata wapi? Hapo huyu juu ananikangua hapo. Mwenda dala hapo ananikangua. Ananikangua hapo.
Wapi sio hapo, shusha. Shusha. Na nikanguo juu hapo. Simba akaniangalia akaona huyu sugu zinamhusu za mkono. Takuja kufa mtoto watu. Mwamba akanipa gari. Alhamdulillah. Diamond, Allah atakupa ulipotoa. Allah akuepushie na maradhi, mitihani yote. Uwe na familia yako yote. Allah akujalie mako mzazi Madangote maradhi yote yamuondoe. Kwa sababu raha ya Diamond ni mama yake. Kwa hiyo mama yake, yeye, dada yake Esma, familia yake yote, wana wote. Allah aongoze. Sisi hapa wazee wa upepo tuko na Simba mpaka mwisho. Na niwaambie tu washabiki wote wa Platinum, Mazuri anakuja na Diamond anawaona na kila siku anawafuatilia. Kwa hiyo ndugu yangu, maana msikate tamaa, tunawapenda sana Wasafi.
Aya, sasa kuna swali langu bwana, naona umeposti hapa kuhusiana na Zuena. Ni ngoma ambayo ina viewers wengi sana kuanzia Boomplay, YouTube, wapi. Ulikuwa unawaonyesha nini wa Tanzania? Kwa sababu nimeona kabisa ulionyesha na mtiririko mzuri kabisa kwenye Boomplay, ukaandika na stream zake, ukaja YouTube ukaandika stream zake. Uliangalia nini Issa? Uwaonyeshe kitu gani wa Tanzania?
Kwamba kuna mtu akwambia Diamond kashuka. Kala makande yake huko, ujue makande ni chakula ambacho kilikuja mbadala baada ya shida. Makande. Unachukua mahindi, unaenda mashineni, pale mashineni hakuna umeme mpaka wiki mbili. Kwa sababu mama anajiongeza yale mahindi ya mashineni, mnayatwanga, mnapiga na maharage, ndio tukapata makande. Makande ni kwa sababu ya shida, ila sasa binadamu sasa akayapenda. Sasa kwenye mfumo makande. Sasa unakula huko makande yako huko ya maharage, ya mawese, sio maharage ya nini? Diamond kashuka. Ndio nikapostia hiyo. Angalieni kwanza mwamba kila sehemu, players wapi kote huko anasumbua. Lakini Diamond ngoma ya Zuena amegusa hisia za watu, kagusa maisha ya watu. Inafikia hatua mdogo wako au shemeji yako anafariki, au pao unachua mtu anachua pale, kichwa bumu kabisa kama Zuena. Wewe una uwezo wa kumuongoza, lakini kwenye malile husiki. Doni ni Zuena. Zuena anachukua vitu hivi anaweka huku, gari anapeleka kule kwa laba, na kwa sura nini tena, nyumba inakuwa dangulo, kasi yako inakuwa Zuena, siku hizi anabandika kope. Zuena, watu wakizikani okote. Ona gari ya blaza watu wanapiga. Kwa sasa ile sasa ikawa inawasumbua watu. Kwa sisi tunashukuru Mungu sana Diamond kutuweza kutusaidia kwenye Zuena. Yatapita, mle yatapita. Ameenda kupiga maisha halisi ya Tanzania. Daladala unanunua daga yako, afu nyumbani unamfuga paka. Paka naye ajala, ni riziki yake ile ile. Mnaga na riziki sasa umechelewa sasa. Tukao pale kidogo, ukate kidogo mwachie paka. Ikapitia yote. Sababu yeye Yesu binadamu hajui kugawa. Ile ungegawa kidogo. Kwa mle kuna maisha yote mle. Umekaza kwa nyumbani, mvua imenyesha, mko kwenye maji tena. Chura maji yale tena mvua, chura anataka ishi pale pale. Nyumba mbovu. Kwa hiyo bonge la idea. Mwamba anafikiria mbali sana. Huwezi kuyajua yale. Kama nafsi yako unakunja. Nakwambia ukiwa na roho mbaya, hakikisha uwe na kwako na usi umepanga. Una roho mbaya rafiki yangu afu unakaa kwa mtu. Haiwezekani bana. Yaani ukiwa na roho mbaya, hakikisha uwe na kwako na usi umepanga. Na kama ukijua ndugu yangu, maskini afilisiki.
Maskini?
Afilisiki kaka. Sasa mimi nafilisika nini hapa? Sina tin number, sina nini hapa. Mimi
Issa, cha kumalizia, tunaona kuna tamasha ambalo linafanyika Portugal pale ambalo Diamond alituheshimisha mwaka jana, ujue ndo msanii pekee ambaye alienda kutumbuiza pale. Mimi nataka niliweke kwako kwa sababu wewe ni familia ya WCB. Kumekuwa na nguvu kubwa ya Diamond peke yake kupendekezwa kwenye matamasha mbalimbali. Afro Nation ni tamasha ambalo linafanyika Afrika nzima na wanachaguliwa wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao. Lakini mwaka huu kumekuwa kidogo kuna ubadilikaji mkubwa sana. Tumeona watu wa Nigeria ndio wamekuwa wengi sana, kina Burna Boy, Davido. Tanzania hatukuweza kutoa mwakilishi mwaka huu, japokuwa mwaka jana Diamond alituwakilisha vizuri sana.
ndo Pale pale Simba Bomba anaposema kwamba tukiwa na umoja, asipoenda huyu ataenda, asipoenda huyu ataenda, sababu wale wana vigezo vyao wanaangalia na hesabu zao, na Diamond unaweza kumpigia simu akawa yuko busy na show zake, busy na ratiba zake, lakini akaomba bajeti kubwa. Mtu amiliki kampuni, mtu amewekeza, huwezi kumpa hela ndogo, mtu ana crew kubwa. Kwa hiyo wale labda ukiona hela ile anataka ni nyingi, labda kuchukua mtu mwingine. Sasa hao wengine wachukua hawajui, hawataki, au kutoka wewe, lakini bajeti yao fine inawabana. Kule wenzetu wa Nigeria wana umoja wao, kwenda wengi wanaungana, wakiungana inakuja pale hela nyingi ya serikali, ongeza mfuko wengine wanaungana. Tuungane, tuache makundi. Diamond anataka umoja mwingi sana. Diamond anataka kila siku watu wawe wengi, tusaidiane, tukae chini. Sio juzi alikuwa na Jux pale nyumbani kwake, anataka vitu viende, yani mambo yaende. Kwa hiyo Diamond anataka umoja. Kama hatuna umoja, Diamond blow atachoka, atafika tu anakwenda mimi nastafu muziki. Haelewi. Huko anamchukia, huko mafitna, huko anamloga, huko. Yaani haelewi. Yeye anaona sisi Afrika no. Tumwachi wala wala. Mafana.
Okay, Issa, la kumalizia bwana. Watu wanajiuliza ukaribu wa Esma na Harmonize kwa sababu tumeona dada yetu Esma anajiposti akiwa anaimba nyimbo za Harmonize. Watu wanajiuliza au anahitaji amwombee msamaha kwa sababu ameona hali imekuwa ni ngumu sana kwa kaka yetu, au kuna kitu gani ambacho Esma anakiangalia kwa bwana mkubwa?
Ukiona mtu anapost TBT ana haha. Ukiona mtu yote anapost TBT, ukiona mtu yote anaongelea nyuma, au yuko watu wa nyuma, ana hali mbaya. Ndio nimeshauri hapa. Mwamba sasa hivi ana hali mbaya. Watu wote wa karibu, ondokeni, mtafute maisha yenu, mtakufa na njaa. Mwamba ana hali mbaya. Sasa rafiki yangu ukamgemena ni muuza vitambaa. Aje tumuuzie vitambaa. Sababu Esma kazi yake kuuza vitambaa. Aje tumvishe vitambaa. Apendeze. Aje kwa vitambaa pale. Esma, kwa sababu Esma tajiri, ampe mteja wa vitambaa, afungue duka lingine. Hana shida. Kwa hiyo kama anataka kutubu, aje pale Sinza pale Afrika sana, dada yetu Esma ampe vitambaa. Au kama hawezi ampe vitenge, auze. Yaani anahangaika tu, mara dada yetu Kajala, mara yuko huku. Mmoja. Fuata utaratibu na hekima. Kama ni yako yako, kama sio yako haiwezekani. Mambo ya kiki haya na wenyewe shehe. Zuena sio hapo. Zuena katafuta kiki kwa nani? Si Mungu tukaja tabu. Zuena yeye huyo Zuena.
Sasa hivi mtamu
Zuena siku hizi anabandika kopa. Balaa Zuena. Matangazo yanatoka huko ndio hivyo. Yuko wapi Mandonga sasa hivi? Si Mandonga ndio hapo. Mandonga kutoka kiki kwa mtu yote. Kwa hiyo kama yako ipo, ipo tu. Sisi hapa watu wengi wale walijaa pale siku ile kwa sherehe ya Juma Lokole. Ila ISSA AZAM nakupa gari. Sikuomba. Kwa hiyo tulia, kama yako ipo, ipo tu, kama hamna, hamna. Sikia kuja kwa walikuwa wapi? Walikuwa soko wapi wapi huko huko kwa Diamond kila siku kama mmoja kwa na Diamond. Kila Diamond. Diamond kakamwangalia, kampa ndege wapi? Katari. Kamtoa gundu. Na kutoa gundu mimi mmoja wako. Kweli bosi kweli kamtoa gundu.
na kampa na ubalozi.
Kampa na ubalozi. Kwa hiyo kama ipo ipo, kama hamna usiforce, kama ipo ipo tu, riziki ya mtu ile mlango wazi. Huwezi bila mimi nakwambia eti baba, eti baba atapata riziki yake, Mwijaku ana riziki yake, bali wana riziki yake, watu wana riziki yao, watu wana riziki yake. Na hatufanani. Mimi natumia 14, natumia na wewe, kwa hiyo na salamu yangu ni haoni baba mama. Mama.
Bongo Trendy TV.